Sawa, wakati huo usiku bwana alikuwa ametulia katika ile eneo.
여기 유황산 공영주차
Halo. Niko eneo la parking ya magari karibu kabisa na milima.
보시면 바로 보일 거예요.
Muda si mwingi nitakuja.
네네.
Basi sawa.
네.
Asante. Nafikiri kuna mtu ambaye alikuwa amewasiliana naye.
불렀어요.
Hao wenyewe nao wako njiani. Alisema kwamba wako njiani na hao waliokuwa wamewapigia simu. Sasa kuna mtu ambaye wanamsubiri katika ile eneo la parking ya magari pembezoni kidogo karibu na maeneo ya milima. Wametulia muda sana. Binti anamnyali mchizi, mwenyewe anamuita Superman wake. Anamnyali kinyama.
오래 기다리셨어요?
Bwana mmenisubiri muda eh?
아닙니다.
Sio muda sana.
여기 있습니다.
Habari zenu? Funguo ni hii hapa. Sasa alipompa funguo katika mkono huyu bwana ana kovu. Akamkamata kwanza.
너 그때 그 놈이지?
Anasema wewe ndio uliyevamia usiku ule katika eneo la Gogidong.
토커.
Ulimvamia yule binti.
무슨 말이에요?
Nilimvamia, unaongea nini?
싫어 그랬잖아.
Anasema ulimvamia yule binti na kutaka kumjeruhi. Hapana, sio mimi, mmenishika mtu sio. Anakumbuka sasa.
상처.
Anasema ile jeraha nililiona katika mkono wako usiku ule.
보신 거예요?
Mama akalipiga picha lile jeraha. Sana mshangao binti vipi? Ngoja tuwapigie polisi. Nitakwambia, nitakwambia, nitakwambia kila kitu. Tafadhali basi msinijeruhi wala msiniumize. Ikabidi akubali kusema ukweli.
그게요.
Alisema ile siku
잠깐 미쳤다가
bas, hatimaye ilibidi amueleze mtu ambaye aliyefanya ile tukio. Wakaja moja kwa moja kwa huyu mtu aliyekuwa amehusika kufanya ile tukio.
찍어
Na binti huyo.
돌아가지고
Binti anasema unajua sababu ya mimi kumtuma huyu jamaa akamtisha huyu binti sio kumuua, bali ni kwa sababu huyu binti anapata sana wateja pale hospitali.
죽이다 겁만 주려고 했어요.
Kwa nilikuwa nataka nimtishe tu.
줘서 게 만들려고.
Nimtishe tu. Kwa sababu ni nafanya kazi naye hospitali jirani pale.
인력 알바.
Akamwambia mimi muda ule nimetoka kazini, binti akanipa hiyo kazi ya kwenda kumtisha.
좀 많이.
제발 용서.
Jamani naomba mnisamehe. Sitorudia tena kia Mungu, sirudi tena.
죄송해요.
Naomba nisamehe binti.
죄송합니다.
Nisamehe.
용서를
Asa binti anakumbuka yeye mwenyewe waga kila siku anaenda kuomba msamaha. Kila siku. Mbele za Mungu huwa anaomba sana msamaha.
벼랑 끝에 쓴 기분이었어.
Anasema nafikiri sitarudia jamani. Ili kosa nililofanya sitarudia.
직원들
Lakini sababu ya kufanya hivi ni kwa sababu mwenzangu anapata sana wateja kwenye hospitali yake ya wanyama. Mimi kwenye hospitali yangu ya Dongdong pale sipati wateja mimi jamani, ndio maana nimeamua kumtuma mtu akamtishe.
일어나요.
Utaenda kuelezea polisi mtuni. Jamani hapana tafadhali jamani jamani. Naomba tu munisamehe mimi jamani nawaomba. Inuka. Mwache. Mama akajiwa na huruma. Kaambia mwache wa. Jamaa anashangaa huyu vipi huyu? Basi ikabidi watoke katika ile eneo. Ikabidi waondoke pale.
어떻게 이렇게 쉽게
Sasa inakuwaje unamsamehe kirahisi?
했대잖아요.
Alishasema lengo lake ni kunitisha na sio kuniumiza.
겁만 줬을 것 같아요?
Hivi unadhani unamwamini vipi kwenye hiyo kauli?
저 사람들이 하는 말 고지.
Na je, kama ungekuwa umeumia?
믿어봐야죠.
Hiyo ingekuwa ni hoja nyingine pindi ningekuwa nimeumia.
박사피는.
Lakini naomba tu tumsamehe. Da, binti aliamua tu kumsamehe.
오늘 있었던 일 집에 가서
Akaambia sasa inabidi ukawaambie familia yako kile ambacho kimetokea, hususan kwa hili tukio zima la hapa kazini kwako unachofanyiwa.
맞춰서 아빠한테
Binti akasema mimi sina baba.
엄마
Basi nenda kamwambie mama yako. Akaambia pia sina mama. Ina maana una nani wewe?
혹시
아빠도
Alisema sina kaka, sina dada, yani sina ndugu yoyote kwa kifupi.
동생 친척도 없어.
Nipo mimi kama mimi kwenye maisha yangu.
고아.
Kwa hiyo mimi ni yatima. Yatima? Anasema yeye ni yatima, hana ndugu yote. Hapa ni Angel Orphanage, kituo cha ulelezi wa watoto yatima, wenyewe wanapaita malaika. Kwa hiyo binti anajaribu kumhadithia story yake kidogo kwa ufupi.
바로 내 생
Anasema hiyo ndio siku yangu ambayo nilikuwa nimezaliwa. Niliokotwa katika eneo la kulea watoto yatima. Nani aliniweka sifahamu.
태어났는지
Anasema hiyo siku ndipo nilipokuja kupewa jina na nikaanza kulelewa pale kwenye kile kituo cha ulezi wa watoto yatima.
어이구, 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 어이구.
Bas, hayo ndo maisha halisi ya binti nafikiri. Of course ndo alikuwa kwa hivyo. Akapewa jina kwa mara ya kwanza akaitwa Bakarion ama Bakayon. Wanaweza ita Baekion.
Hatimaye alianza kuishi hapa katika kituo hiki cha kulelea watoto yatima na furaha ilikuweko, lakini kuna tofauti kidogo. Kuna watu ambao huwa familia zao zinakuja kuwatembelea tembelea hapa, wakiwa wanakuja wanawaleteaga vyakula vinono, lakini siku zote binti alikuwa anakula wali bamia ama na dagaa, wali bamia dagaa, wali bamia dagaa. Siku moja alikuwa anaondoka kutoka shuleni, mvua bahati mbaya inanyesha, hana mwamvuli. Begi aliyokuwa nayo ndio hiyo aliyotumia kujikinga na mwamvuli na mvua. Lakini kuna mtoto mmoja alikuja, handsome boy. Hatimaye aliamua kumkinga kwa sababu yeye alikuwa na mwamvuli. Wakaamua kupinga urafiki. Wakaamua kupinga urafiki. Basi hatimaye akamwonyesha upendo na mwisho wa siku akamkisi kwenye paji la uso. Mambo ndo hayo. Basi ndo hivyo. Hatimaye siku alikuwa anakimbia, bahati mbaya kijana alianguka na hatimaye alivunja kidole. Hiyo ni mara ya kwanza kabisa, anasema hapo ndo nilianza kuonekana kama ni mtu mwenye nuks na mikosi katika maisha yangu.
허락되
Sikutegemea kama ingeweza kuwa hivi, na hatimaye ni mara ya kwanza nilianza kuonekana ni mtu mwenye nuks na mikosi.
산을 1000번 오를 거고 귀인 꼭 만날 거예요.
Anasema baada ya yule mwanaume ama baada ya yule kijana nikakutana na mtu mwingine, lakini nikawa ni kama mtu mwenye mikosi katika mahusiano yangu.
나도
Hivyo
특별한
siku zote huwa naenda katika sehemu za milima kufanya maombi, alimradi tu nipate mwanaume sahihi kwenye maisha yangu. Lakini niliendelea kuona kama mtu mwenye mkosi. Sikubahatika kupata special man, yani special, yani kuweza kubahatika kupata mtu sahihi. Mara zote kila akipata mwanaume, mwanaume anapata ajali, anakufa, wengine wanapatwa na ulemavu. Kwa wale jiona ni kama mwanamke mwenye mkosi au bahati mbaya. Na sisi tuliweza kuona mwanaume wa mwisho kuweza kumpata alipatwa na ajali ya gari.
아,
Haya, mama anasema asante kwa kunirejesha nyumbani. Bila shaka tutaonana tena.
그것도.
Nashukuru sana.
그럼 조심히 가요.
Okay, urudi salama kwako.
들어가요.
Basi poa kweli. Mr. Superman aliamua kumrudisha binti nyumbani kwake ambako binti anapoishi. Naam, amua kumrejesha nyumbani ambako binti anakoishi.
나는요.
Anasema na hadithi
인연이 없는 다
inayohusu kwa nini sina mwanaume. Binti ana hadithi ambayo inayohusu why hana boyfriend.
채우면
Ni kwa sababu ni mtu mwenye mkosi, nuks, kimavi, kimemganda.
나타날
Mara zote kila anapopata mwanaume, basi huyu mwanaume lazima atapatwa na maafa tu, aidha kufa, majeraha, ulemavu na vitu kadha wa kadha.
귀. 쯤은.
Kwa hiyo mwisho wa siku anapigwa chini. Ndio iko hivyo bana. Anyway, huyu jamaa ile taarifa ilimgusa kwa kiasi kikubwa sana. Sababu ya binti kusema why hana mwanaume. Ni kwa nini binti hana mwanaume? Ilimgusa sana hiyo story yake. Mwamba anarudi majira usiku naye.
연애의 꽃이 피려면
Ili uweze kumpata mwanamke umpendaye, kuna hatua unapaswa upitie.
인시가.
Kwanza lazima utambue muda ambao umeutumia juu ya kutengeneza uhusiano kati ya wewe na huyo.